Maji najaribu kupitia kauli zenu hapa, naona wengi ni kana kwamba hamjaridhika na wabunge wenu. Karibu tuingie katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa ambapo tumekuuliza, je, mbunge wako amekuwakilisha vyema katika bunge la taifa? Asilimia 15 kufikia sasa ndio mnasema ndio, asilimia 76 mnasema la. Sijui Mheshimiwa Arati atasemaje kuhusu hili. Asilimia 9 mnasema hamna uhakika. Loni Moremi Bundi anasema yes, lakini sio sana, na Juma Isaac anasema la. Jacob Abere Ombati anasema Mheshimiwa Waititu hajawahi pitisha mswada wowote bungeni. Felix Otieno anasema la. Frederick Mwendwa anasema kwanza ndio vizingiti vya maendeleo mashinani kwao national, lakini Mara County ama Senate eti wao wote ni bure. Abel Kirwa anasema mbunge wangu hata hajawahi changia bungeni hata siku moja. Ningependa kujua hawa wabunge mnaowataja ni kina nani, ndio tuweze kuwajadili tujue kama ni kweli ama si kweli walijadili ama kuchangia katika vikao vya bunge. Karibuni sana wageni wetu. Tuko naye Simba Arati, mbunge wa Dagoretti North. Karibu sana na shukrani sana kwa kuwa nasi. Unaona wenyeji wa Dagoretti North wakipiga kura leo watakuchagua tena?
Nashukuru Sibeda. Sorry. Niko na uhakika kwamba wana wapigaji kura wa eneo la Dagoretti Kaskazini leo hii wakipiga kura nitapata asilimia kubwa sana kwa masuala ambao walionipa mimi kuwashughulikia.
Lakini nakushangaza kwamba asilimia 76 ya wale ambao wamechangia kufikia sasa wanasema hawajaona mchango wowote wa wabunge ambao waliwachagua.
Nataka kukubaliana na wananchi pia kwa kadiri ya uwezo ambao umekuwepo kwamba wabunge wengi, ukweli ni kwamba hakuna mchango mkubwa umefanyika. Pia lile bunge ni ukweli wa mambo ni kwamba ni bunge kubwa, bunge la wabunge 349, na ukiona vile linafanyika pale bungeni, yule mtu ako na uwezo wa kukupea nafasi ya kuongea ni spika. Spika akiamua Subedi, huwezi ongea katika lile bunge, na wewe kwa sababu wewe kwamba utaweza leta changamoto katika mswada ambayo iko pale, anakuona umebeba umeweka ile kadi yako, umeponyeza kile kidude na taa inawaka pale, lakini anaruka wewe. Kwa hivyo anakuambia kwamba hapa kwanza wale wazee wa kwanza, wale wamekuwepo mara ya kwanza wanapewa nafasi ya kwanza. There is wanasema kwamba wale ambao wamekuwa bungeni mara ya kwanza wanapewa nafasi ya kwanza, alafu wale viranja wa vyama wanapewa. Kwa hivyo wale wengine ambao ni wapya na sio wasemi sana pia mnapewa baadaye. Kwa hivyo nataka niseme kwamba ni ukweli, kuna wale ambao pia wabunge wengine wameamua tu waongei bungeni, na wananchi wao ndio wanajua kwa nini waliwachagua. Utaona kwamba yule ambaye pia aongei atachaguliwa tena kwa sababu si mara ya kwanza. Kwa hivyo inawezekana kwamba pia kuongea sio kwamba ndio maendeleo. Inawezekana kwamba kuongea pia utaweza ongea bure, lakini hakuna maendeleo unafanya katika kule mashinani.
Gitungo Wamere, hujambo?
Sijambo.
Mnahusika na nini haswa kama Mzalendo Trust?
Katika shirika letu la Mzalendo Trust sana sana huwa tunaangalia utendakazi wa bunge. Kwa hivyo kila mwaka huwa tunaangalia wabunge wametekeleza kipi, wamepitisha miswada ipi, wamezungumzia yapi katika bunge. Na katika kuangalia saizi inabidi tuangalie bunge la 11 vile ambavyo limefanya, kwa sababu wakati wao uliisha hapo jana, lakini pia bado ni wabunge hadi uchaguzi utakapotendeka. Kwa hivyo bunge hili la 11 lilikuja wakati ambapo tulipata mfumo mpya na katiba mpya ile ambayo tulipitisha mwaka wa 2010, na mfumo huu mpya ulipatia bunge nguvu mpya ambazo mabunge yengine hayakuwa nayo. Kwa hivyo katika kifungu cha 8 ukikisoma, bunge hili la 11 lilikuwa na nguvu mingi sana, lakini sijui walikataa kuzitumia nguvu hizi ama hawakuelewa wana nguvu hizi. Kwa hivyo kifungu hiki kinawapa kazi tatu za muhimu sana. Kazi moja ni ya uangalifu, ya pili ni ya kutunga sheria, ya tatu ni ya uwakilishaji wa wananchi. Ukiangalia kama hii kazi ya uangalifu, taasisi zote za kiserikali za nchi hii zinaripoti katika bunge. Kwa hivyo bunge lina nguvu ya kuziangalia taasisi hizi na kuangalia utumizi wa fedha katika taasisi hizi unatumika vipi. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu ufisadi katika nchi hii, tunapomlaumu rais na mawaziri wake, pia bunge Linafaa kulaumiwa kwa sababu lina kazi ya kuangalia ya uangalifu katika taasisi za kiserikali. Kazi hii ingine ya kutunga sheria, hili bunge ni bunge ambalo litaenda kwa historia ya nchi hii likiwa bunge ambalo limetekeleza sheria, limeunda sheria mingi sana, karibu zifike sheria 200. Na ni bunge ambalo pia lilikuwa linatekeleza katiba. Walikuwa wanaunda sheria ambazo zitatekeleza katiba, lakini pia kuna sheria moja ambayo hawakuiunda, hii sheria ya kufanya wanawake wawe wengi bungeni, hii sheria ya 2/3 hawakuitekeleza. Kwa hivyo wametekeleza sheria, lakini pia kuna mwanya katika uundaji wa sheria zao. Swali ambalo tunafaa kuuliza, walipokuwa wanaunda sheria hizi walihusisha watu? Kwa sababu kuna sheria ambazo waliunda zikapelekwa kotini na koti ikasema sheria hizi hazifuatilii katiba. Kuna hii kazi ingine ya uwakilishaji ambapo wakati ambapo umeuliza swali kama wabunge wamefanya kazi, wananchi zaidi ya 70% wamesema hawajarithishwa. Kwa hivyo ukiangalia kazi hii ya uwakilishaji, tunafaa tuangalie uhusiano wa wabunge ambao tulichagua na wananchi unakaa vipi? Maoni ya wananchi kuhusu wabunge hawa inakaa vipi? Na maoni ya wananchi ni kwamba hawa wabunge hawajawafanyia kazi ipasavyo. Kuna wakati ambapo tulikuwa tuna magaidi wanataka kulipua, walikuwa wengi nchini. Kuna wakati walisema wanataka kulipua bunge. Na hii story ungeangalia hizi hadithi wakati ambapo wanahabari walisema bunge liko katika hatarini, ungeangalia vile wananchi walivyokuwa wakisema, wakicomment kuhusu hii hatari ya kulipuliwa bunge, wengi wao walikuwa wanasema si hili bunge hata lilipuliwe. Kwa hivyo wananchi hawajarithishwa na wana ukali, na hata pia nomination ambazo zimepita mchujo itakwambia kwamba wananchi hawajaridhishwa kwa sababu wabunge wengi waliondolewa. Yeah. Kwa hivyo
Mheshimiwa, unaona nini ambacho kimesababisha haya mapungufu ambayo ameyataja? Kwa sababu kwa yale majukumu ambayo mmepewa, amedai kwamba huenda hamkujua majukumu yenu ni yepi, ama iwapo mliyajua hamkuyatekeleza kwa njia inayostahili. Unadhani upungufu ulikuwa wapi katika bunge la 11?
Nataka kusema kwamba bunge la 11 limefanya kazi. Cha kwanza, unajua tunasema kwamba mgala muue haki yake mpe. Nataka kusema kwamba bunge hili kule, unajua kule kuongea katika bunge ndani peke yake haiwezi, kwa sababu pale ni dakika 5. Lakini kule nyuma kuna kamati nyingi ambazo zinafanya shughuli nyingi za bunge kuendelea. Kuna kamati nyingi sana ya usalama, ya kilimo, ya kutengeneza sheria zile ndogo ndogo, ya ile jela. Kwa hivyo kamati nyingi tu zinatengeneza sheria. Kule bungeni ni kama kwa mfano kule kando mmetengeneza kitunguu, mmetengeneza kila kitu, pale bungeni ni kupitisha tu. Lakini pia kumekuwa na ukandamizaji mbaya sana wa uhuru wa wengi kuongea katika lile bunge. Ndugu yangu amesema vizuri kwamba kuna sheria nyingi tumepitisha, zimepelekwa kotini, zimetupwa nje kwa sababu ya ndugu zetu wa Jubilee ambao walisema kwamba wako na wingi wa watu ama wingi, ile tyranny of numbers. Ukikumbuka ule mswada ambao tulikuwa tunapitisha wa security miscellaneous laws ambapo tulipigana kule bungeni, unakumbuka ikipelekwa kotini ukitupwa, sehemu nyingi tu zikiondolewa. Ni kwa sababu ya kutowajibika. Ukiwa na watu kama kina Duale, na siogopi kusema kwa TV, hakuna nchi itaendelea, kwa sababu wao kazi yao lazima wabaki kuwa vibaraka.
Lakini kazi yenu bungeni kama upande wa upinzani ilikuwa ni nini? Hamwezi kudhibiti yale ambayo yalikuwa yakifanyika ili kuona kwamba
Kazi umeona kazi nzuri Subedi, nataka nikwambie kazi nzuri tumeifanya. Tumepigana pale, ingawaje kwamba tulikuwa wachache, kupigana kupita miswada. Pia vile vile wakati tunajua kwamba hawa watu watapitisha kwa nguvu, lazima nchi ijue. Ukiona watu wakimwagiliwa maji bungeni sio kwamba tuwapenda kuwamwagilia. Ukiona kwamba tuwampigia rais firimbi sio kwamba tunataka, lakini lazima tumwambie kwamba wewe umekandamiza hata ili bunge. Leo hii tunaongea, rais mwenyewe anatengeneza sheria kinyume na katiba vile inavyosema kwamba sheria ikienda kule akirecommend, zile recommendation ikipita siku 14 inakuwa sheria. Kwa hivyo rais amekuwa yeye ndiye anatengeneza sheria badala ya bunge kutengeneza.
Na bado ukiwa unataja hili la sheria pia unaweza kuchangia, kwa sababu tunaona mmepitisha takriban miswada au sheria 180, na ndio umesema ni bunge ambalo limejitokeza na kusifika kwa kupitisha sheria nyingi. Je, ina maana kwamba sheria zote zilizopitishwa si sheria ambazo zitamfaa mwananchi, au uzito wake katika hizi sheria ni uzito ambao utamfaa mwananchi, au ni sheria ambazo zilipitishwa tu kwa upande mmoja?
Sheria hizi kunazo ambazo zinamfaa mwananchi, zina faida mingi kwa mwananchi.
Kwa sababu nitataja sheria kadhaa kama ile sheria ambayo ilipitishwa na mbunge wa Kiambu Jude Njomo ya kupunguza zile interest za benki, ni sheria ambayo inamfaa mwananchi. Kuna sheria ambayo ilitoa karo ya kulipia mtihani, wanafunzi hawalipii tena karo ya mtihani. Hiyo ni sheria ambayo inafaa mwananchi. Kuna mswada ambao uliletwa bunge wa kuwapatia wasichana taulo za usafi wakati ambapo wanahedhi. Huo ni mswada ambao unasaidia wananchi. Kwa hivyo kunazo sheria ambazo zinasaidia wananchi, lakini makosa ambayo bunge letu limefanya ni ya kwamba halihamasishi wananchi. Wakati ambapo wanaziunda zile sheria hawamhamasishi mwananchi, kwa sababu hata ukienda pale bungeni wakati ambapo wako na huo muda ambao unaitwa public participation, wananchi kuhusika katika utengenezaji wa sheria, wananchi huwa hawajitokezi, na wanakosa kujitokeza kwa sababu hawajahamasishwa vilivyo. Kwa sababu wakati ambapo wanaita wananchi kuchangia katika sheria huwa wanaandika katika magazeti mawili tu ya nchi hii, Daily Nation and The Standard, na si wananchi wote ambao husoma haya magazeti. Kwa hivyo ni vizuri bunge linapotengeneza hizi sheria kuwahusisha wananchi. Kwa hivyo hawajakuwa wakiwahusisha. Kwa hivyo kunaweza kuwa na sheria mingi ambazo zinasaidia wananchi, lakini hawazijui kama zipo.
Na nirudi kwako mheshimiwa, unaona kwamba kwa hizi sheria kunazo ambazo zilipitishwa ambazo ukiangalia hivi unajuta mwenyewe, unasema sikupenda iwe hivi, lakini ilipita kwa sababu sikuwa na uwezo wa kubadilisha hali.
Sheria zote zile ambazo zimepita nyingi ni nzuri, lakini nataka niseme kwamba wananchi kwa ukweli wengi wamehusishwa. Lakini kina nani wanahusishwa? Kwa sababu ukihusisha watu Nairobi, hujakwenda kule mashinani ukawaelezee watoe maoni yao, kwa sababu sheria inasema kwamba kabla sheria yoyote haijapitishwa lazima mwananchi wa kawaida aipitie, na sio uwezekano kwamba kile mwananchi atakuja kule bungeni akuje kujadilia masuala yale. Kupitia pia kwa wabunge wao ndiposa wanafaa wawakilishe maoni ya wale ambao wanawakilisha. Lakini nataka niseme kwamba kuna miswada nyingi tu. Miswada ambayo tumepigana nayo bungeni ni miswada ambayo imekuwa ni miovu tu, kwa sababu hiyo haiwezi mfaidi mwananchi wa kawaida. Lakini iliyo nzuri nyingi zimetengenezwa, kuanzia zile za samaki kwa wale wavuvi wa samaki na wakuzaji wa samaki. Hizi sheria za sasa za kufanya uchaguzi, sisi kama kamati yangu ya delegate registration, sisi ndio tumetengeneza sheria nyingi zile za kuhakikisha kwamba ile mianya kidogo ilikuwepo tumeiziba. Kwa hivyo sheria nyingi ambazo zimetengenezwa, kwa sababu kando na mimi kuwa kule bungeni, nisipokuwepo lazima sheria hii iishi katika kwa minajili ya kufaidisha nchi yetu.
Na ni vizuri umetaja sheria ya uchaguzi kwa sababu tunakumbuka vuta ni kuvuta ambayo iliandamana na hii sheria ambayo inasemekana kwamba huenda ndio imesababisha masaibu ambayo Wakenya wanayapitia kutoka wakati huo hadi sasa, kwa sababu kumekuwa na vuta ni kuvuta nyingi. Ilipitishwa kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Oktoba tarehe 4. Baada ya kipindi kifupi ndio hiyo ikarejeshwa tena mabadiliko. Na kumbuka upande wa upinzani pia ukasusia vikao vya bunge. Ni sheria ambayo labda huenda unajuta kwamba hamkuiangazia jinsi ambavyo inastahili na huenda ikamsababishia mwananchi hasara kubwa baadaye katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Swala muhimu hapa Subedi, nataka nikwambie ni kwamba kuanzia mwanzo sisi tulikuwa na nia nzuri kwamba ile kamati ya kina Orengo imechaguliwa, imeketi chini, pande zote mbili zimekubaliana, Kiraitu na kina Orengo wamekubaliana kwamba hii sheria ndio itatumika katika uchaguzi. Lakini unajua Jubilee iko na ndimi mbili, iko na ndimi mbili. Ikiongea leo hii itabadilisha kesho iseme nyingine, kwa sababu wao wenyewe ndio walileta, kwa sababu wanajua kwamba wako na nguvu, wanajua kwamba tumepigana mara ya kwanza, pia wataki tena tukianza kupigana wananchi waseme wana code ndio wako na shida. Kwa hiyo ndiposa wakairudisha kuhakikisha kwamba zile hatari ambazo tunapitia saizi. Nimeona kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akisema kwamba oh, wanataka tuende mpaka mwezi wa 8 ndiposa tusipige kura. Sisi tunataka tupige kura, lakini wao hata kupitia ile miswada ambayo imepitishwa, wao ndio hawataki kura, wao ndio wanataka fujo iwe Kenya. Na nia yao ni kwa sababu wanataka kushikilia mamlaka tu, hawafanyi chochote, lakini wanataka washikilie mamlaka ndiposa jeshi ichukue nchi, watawale wa Kenya kimabavu. Hiyo ndio nia iko katika akili zao.
Lakini kwa huu mswada ambao mliujadili, baadaye pia mlisusia vikao vya bunge, lakini hata hivyo mswada huu ulipitishwa.
Kweli.
Je,
Kwa sababu wale waliopitisha ni kina nani? Ni hao hao kwa uongozini hao.
lakini huoni kwamba kwa kususia kwenu hatari ambayo ilisababishwa wakati huo, migawanyiko ambayo ilishuhudiwa katika majengo ya bunge, ndio hii sasa ambayo inamsababishia masaibu mwananchi kwa sasa?
Dadangu, hata kama tungeweza kuwa kule bungeni, Hata kama zote tungekuwa pale bungeni, hawa hawa kwa sababu wao wanaitwa voting machines. Wao hata kama ni mbaya, hata waambie kwamba ruka kwa maji, wataruka. Hiyo sheria ikisema ruka kwa maji mkufe, watakufa kwa maji. Kwa sababu shida iliyopo hawataki kufikiria kwa sababu ya kesho. Leo hii yale ambayo ile shida tulionayo ni kwa sababu ya ile kutukana namba nyingi ya Jubilee ambayo iko bungeni ambayo inaitwa tyranny of numbers.
Na sijui kama limejitokeza hili Gitonga, kwa sababu wengi wameona kwamba bunge la 11 si sana kwamba walikuwa wanatekeleza mambo ambayo yatamfaa mwananchi, japo mmetaja yale muhimu ambayo yalimfaa, bali ni ile kushindana, nani mwenye nguvu kuliko mwingine, nani mwenye sauti kuliko mwingine. Na ndiposa tuliona ushindani ambao ulijitokeza katika swala hili la uchaguzi, ambalo ni swala muhimu sana, ambalo tumeona mara nyingi mkilala bungeni mkipitisha miswada, lakini unaona sheria muhimu ambayo inahusiana na uchaguzi ndio hii imepitishwa kwa migawanyiko. Je, hilo limejitokeza vipi na unaona linatusababishia hasara ya aina gani kama taifa?
Shida moja ya bunge la 11 ni migawanyiko ya kisiasa. Tulipomaliza uchaguzi mwaka 2013 na tukachagua bunge letu, ni kana kwamba uchaguzi ule wa 2013 haukuisha. Walikuja kurudia tena pale bungeni, wakawa kila mara ni vita ya kati ya Jubilee na CORD, ni nani ana nguvu kumliko mwingine. Lakini wakasahau ya kwamba bunge la nchi si mahali pa kupeleka vita. Bunge la nchi ni mahali ambapo wanafaa kumaliza tofauti zao na kuzungumzia maswala ambayo yanahusu nchi hii. Kama vile ambavyo mheshimiwa amesema kuhusu sheria za uchaguzi. Sheria za uchaguzi ni swala muhimu sana kwa sababu nchi mingi za Kiafrika zimekuwa na vita kwa sababu ya uchaguzi. Lakini sisi hatutaki kuenda vile. Na kama wangekuwa viongozi ambao wanaona siku za usoni vizuri, hili swala wangejua ya kwamba taasisi hii ya IEBC ina shida na wangezizungumzia zile shida kitambo tu, lakini wamekuja kulizungumzia swala hili wakati ambapo uchaguzi umekaribia. Kwa hivyo hata shida ambazo zinakumba IEBC ni shida ambazo za kuchelewa, wamechelewa sana, na ni shida ambazo zililetwa ni shida za kisiasa, misukumano kati ya Jubilee na CORD. Lakini kama hawangepigana vile, hii shida ingetatuliwa.
Nataka kusema kwamba uongozi ambao ulipatikana kule bungeni ni mbovu, kuanzia kwa spika wetu na msaidizi wake, ambao wao uliamua kuegemea upande mmoja. Wao kama viongozi, kama wangeamua kwamba kuliongoza bunge kando na ile migawanyiko ya kisiasa, inawezekana ndio sisi tulikuja kama CORD ndani, Jubilee iko. Wakati mwingine unaona kwamba tukipitisha miswada mingine tuko pamoja, lakini kwa sababu hawa watu kama wako wameambiwa, nimekuambia wakiambiwa leo ruka, hawaulizi tunaruka umbali gani. Ruka kwa maji mfe, hawaulizi tutaenda kufa, tutafufuka ama vipi, watakufa tu. Kwa sababu swala liliopo ni kwamba yule ambaye amekuwa spika wa bunge, hata katika mazungumzo ambayo niliongea, nilisema kwamba yeye ndiye ametuangusha katika nchi yote. Yeye ni mtu wa Mheshimiwa Rais moja kwa moja. Wakiongea hilo ndilo hilo, wanaleta ile siasa yao. I wish kwamba ningetamani sana kwamba yule Mheshimiwa Muturi angekuwa na msimamo, lile bunge leo hii ile vita tulikuwa tunaona haingekuwepo. Kwa sababu uliona kama ile sheria tulikuwa tunapitisha, Sergeant at Arms hata wao walikuwa na shout yes, wao ndio walikuwa wanapitisha. Wakati sasa tumepigana, wako wengi, tumetoka nje, sio hata wabunge waliopitisha ile miswada, ule mswada wenyewe. Yeye amekaa pale, amehakikisha kwamba ametoka kiti chake, amekuja kuwa mwenyekiti wa ile kamiti kuhakikisha kwamba ile sheria imepita.
Tupokee simu kutoka kwa Morris. Hujambo Morris?
Jambo sana Zubeda.
Unatupigia simu ukiwa maeneo gani?
Napigia simu kutoka Runyenjes, huko ni Embu County.
Naam. Naam, shukrani sana kwa kutazama Dira ya Wiki. Je, utalikumbuka vipi bunge la 11?
Bunge la 11 nitakumbukwa na mambo mingi sana.
Naam. Naam.
Na kitu ya kwanza yenye nimesoma na bunge la 11 ni ya kwamba serikali ikiwa na umati wa wabunge, kitu yenye inaweza kuwa ikipitishwa ni yenye itakuwa inafeva serikali.
Naam. Naam.
Opposition ndio inafaa kuwa inasaidia mwananchi. Lakini unashindwa ile motion wanaweza kuwa wanapeleka mingi itakuwa inapingwa na wale ma MPs wa serikali. And sasa hapo ndio utakuja kuona ya kwamba hakuna siku kutakuwa na haki kwa mbunge kama wale wa upinzani na hao wa ruling, hakuna siku watakuja kuwa wanaelewana.
Naam.
Na ndio maana kama sasa Mimi kenye naweza sema hata kama ni mbunge wa kwangu, siwezi sema kenye anaweza kuwa amechangia kwa mbunge.
Mm. Naam.
Ile bunge naangalia sana ni ile bunge ya county.
Mm. Mm.
Juu naona MCA wangu alipitisha kitu fulani na ikapitishwa na nikaona imeimplementiwa.
Mm. Mm.
Lakini sasa hii ingine ya bunge, hii ya national parliament hii imekuwa ni vita ya chama, nani mkubwa nani mdogo.
Mm. Mm. Mm.
Opposition ikikuja na hii imekataliwa.
Mm.
Unaona kama hii ilikuwa imepelekwa na ile ya security law, hiyo wakati wao wabunge wote walikuja wakaingia.
Mm. Naam.
Lakini kukiwa na burning issue yenye inaveva mwananchi, unapata hata wabunge hawatakuja wote, so itakuwa ngumu ya hiyo sheria kuwa itapitishwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi naweza sema hii bunge ya 11 imetu let down.
Mm.
Mimi sitaikumbuka na uzuri yoyote juu imekuwa imeonekana tu ni interest ya chama kwa interest ya wakubwa wao peke yake.
Mm. Naam. Naam, shukran sana Morris ukiwa Runyenjes. Shukran sana kwa mchango wako na yale ambayo umeyasema ambayo naweza kuyasema ni ya umuhimu, kwa sababu yeye binafsi unaona anasema angalau bunge la kaunti nalihisi kwamba liko karibu na mwananchi ikilinganishwa na bunge la taifa, na ndiyo swala ambalo aliliibua awali kwamba hamna ule uhusiano wa karibu na mwananchi. Mwananchi anahisi kwamba nyinyi ni maslahi yenu mnayapeleka bungeni. Je, kuna ukweli wowote kuhusiana na kile Morris amekisema?
Nataka nikubaliane na Morris kwa swala moja. Shida ni kwamba serikali ilikuwa na wabunge wengi. Kama wale wa opposition wangekuwa wengi, serikali ingefanya kazi. Hata shida nyingi hatungekuwa tunaziona sasa, kwa sababu hata ukiona kwamba watu wengi walioshindwa katika uchaguzi ule wa mashinani wa vyama wengi ule mchucho, wacha nikuambie kwamba wale wengi ambao walikuwa wanapigia shangwe vigeregele serikali wote walitupwa nyumbani. Kwa sababu gani? Kama ukweli leo hii rais kwamba lazima atumikie Mkenya, lazima akuwe chini ya nguvu fulani, yani a certain pressure, ndiposa afanye kitu. Kuna principle moja katika economics inasema kwamba for any human being to do anything positive, he must pass through great pressures. Therefore, nataka niseme kwamba kwa sababu hakukuwa na pressure kwa serikali, kwa sababu walikuwa na wingi wa wabunge, hakuna kitu ambacho kinafanyika. Ndiposa tunaona kwamba kuna wizi kila mahali unafanyika. Mtasema nini? Rais atakuwa uongozini, ndio wanakuwa wanajipiga kifua. Kwa hivyo nakubaliana na Morris kwamba kama kungekuwa na uwezekano, hata kama serikali ijayo tuseme kwamba Raila amechukua uongozi, ile ingine opposition wakuwe na wengi tu, hiyo tu ndio itasaidia nchi yetu kwamba kuhakikisha kwamba imeangalia masuala muhimu ya Mkenya, tuhakikisha kwamba Kenya inaendelea mbele.
Tuko na simu nyingine kutoka kwa Kevin akiwa eneo la Kawangware. Hujambo?
Si jambo Zubeda.
Aya, shukran sana kwa kutazama Dira ya Wiki. Wewe binafsi utakumbuka vipi bunge la 11?
Kwa ukweli mimi yani mtu husema punda amechoka, na ni kweli punda amechoka. Ako karibu kurusha mateke.
Naam.
Sasa tunaambiwa wabunge wetu wafunganye virako waende nyumbani.
Nini ambacho hakika hakija kuridhisha hivi kwamba unataka kurusha mateke sasa?
Sasa kurusha mateke yangu ni kura tu, ni kura tu, kwa sababu angalia bunge hili letu la 11, mtu kama Duale,
Mm. Mm.
kwa uhakika kuna ukweli mahali fulani, na yeye anapinga hakuna ukweli.
Mm. Mm.
Wakati opposition wanajaribu kuleta kusaidia wananchi,
Naam.
wao wanapinga.
Mm.
Wao wanataka sisi tukue wapi kama wananchi? Ikiwa sisi kama raia tumewatuma huko waende watuwakilishe, wamenyima wanawake haki yao, sisi wanyonge tumenyimwa haki yetu.
Mm. Mhm. Mm.
Wakati opposition inatuwakilisha, wao wanasema opposition ni vibaraka ya watu kadhaa kadhaa.
Mm. Mm.
Wale wabunge wa opposition wamekuwa vibaraka wa Raila Amolo Odinga. So tunashindwa. Hawa ni wale wabunge sisi tumewatuma, sio ati ni kibaraka wa mtu. Wakiwakilisha sisi huko, wanawakilisha sisi.
Na wewe binafsi unaona suluhu inaweza kuwa ni nini? Nini ambacho kinaweza kurekebishwa? Naam.
Suluhu kama mimi, suluhu itakuwa kwetu sisi wa Kenya.
Mm.
Wakenya wakae chini waangalie wale wabunge ambao watawakilisha kwa moyo mmoja.
Naam, shukran sana Kevin.
Wasiangalie eti huyu ameegemea mrengo gani, bali waangalie mtu mwenye anasimama kwa ukweli, akienda bungeni asimame kwa ukweli, aseme hata kama niko kwa hii chama, lakini hili jambo lafaa kupitishwa namna hii, pasipokuwa na egemeo mahali popote yani.
Naam. Naam. Naam, shukran sana Kevin ukiwa Kawangware. Tuko na simu nyingine kutoka kwa Dan akiwa Dagoretti North. Hujambo?
Hujambo Spider, habari ya leo?
Niko na mbunge wako hapa studioni.
Kwanza kabisa nataka kumsifu mbunge wangu kwa sababu ile kazi amefanya Dagoretti North, Mheshimiwa Simba Arati, ni ya kuonekana, mtu wa kujali maslahi ya wale wachache ambao hawajiwezi kwa community.
Naam.
Kwa hivyo mbunge wangu Simba Arati, niko na uhakika tena tutampitisha, tunamrudisha bungeni tarehe 8 mwezi wa 8. Kuna mambo kadhaa nataka kuyazungumzia kuhusu bunge la sasa.
Naam. Naam.
Ukweli ni kwamba bunge lenyewe limewafeli wa Kenya kabisa. Wakati tulipitisha constitution mwaka 2010, tulitengeneza serikali tatu.
Naam.
Kuna serikali kuu, hiyo inaitwa executive, kuna serikali ya mahakama na kuna serikali ya bunge. Ili kwamba bunge lilikuwa linatakiwa kuwa kama jicho la wananchi wa kawaida kuhakikisha kwamba inaangalia especially hii serikali kuu kwamba inafanya nini ili kuhakikisha kwamba inatumikia wananchi na kufanya kazi ile iliwekwa ifanye. Lakini ukianza kuangalia ile bunge tumekuwa nayo saa hii, kumekuwa ni kelele, ni kuangaliana huyu amefanya nini na yule akafanya nini. Hata mambo ya corruption ile inaitwa ufisadi ikifanyika bungeni, hatujaona wabunge especially wale walikuwa wanajifanya kwamba ni wabunge wa serikali, ila hali tumewaweka pale kuangalia serikali, hawajakuwa wakishughulikia hii mambo ya ufisadi. Ndiposa ninataka kukubaliana na Mheshimiwa Simba Arati kwamba
Naam.
kama tutakuwa na bunge la kufanya kazi ile ile inajaribu kuitwa opposition, hata kama hakuna opposition, lazima iwe na wabunge wengi, na wabunge lazima waache kuwa vibaraka wa wale wanaitwa ni viongozi wao wa vyama, kwa sababu ukipelekwa pale bungeni umepelekwa uende kutumikia Wakenya, na Wakenya wanakuangalia uhakikishe kwamba ile kazi wamekutuma umeifanya vile inatakikana. Nikuulize mwenzangu Zubeida, leo hii Wakenya wanahangaika, hakuna sukari, hakuna unga, hakuna nini. Ni siku gani uliona wabunge wamekaa chini kuzungumzia haya masuala? Kwa sababu ndio yale yanawahusu wale wananchi wa kawaida pale chini kabisa. Hakuna siku moja yule anaitwa ndiye official, ndiye anaitwa government leader in parliament, yeye anashughulikia yale mambo yanaitwa ni ya serikali, kuhakikisha amemtetea serikali kila upande kila siku, akisahau ya kwamba kuna wananchi wa kawaida wanateseka na ambao wanataka serikali ya kuwashughulikia na kushughulikia mambo zao. Kwa hivyo kivyangu, ukiniuliza Zubeida, bunge imefeli, walikuwa wanatakiwa kuhakikisha wamewafanyia Wakenya kazi, hakuna kazi wamefanya.
Naam.
Lakini at individual level, like Mheshimiwa Simba Arati, I can tell you amefanya kazi ile ya kuonekana mahali anatoka, alikuwa anafanyia Wakenya wananchi wake kazi.
Naam, shukran sana Dan ukiwa Dagoretti North. Shukran sana kwa maoni hayo mazito ambayo umeyatoa, ambapo wamesema kwamba kwa wabunge binafsi wametekeleza majukumu yao jinsi inavyostahili, lakini bunge la 11 limefeli wananchi. Je, maoni yako ni yapi kwa wale ambao wameyazungumzia haya kwa kusema kwamba miswada ambayo inamhusu mwananchi hakuna wakati tumeona wabunge wamejitolea kwenda kuyajadili, kwa sababu sasa Wakenya wanalala njaa, usalama ukidorora, hatuoni wabunge wanaenda bungeni, sheria kuhusu uwakilishi sawa wa jinsia hatujaona ikipitishwa bungeni. Je, ni kweli bunge la 11 limefeli mwananchi?
Nilisema bunge limefeli, lakini kuna yale mazuri ambalo limelifanya. Lakini wacha kwanza niseme hivi ya kwamba yale ambayo mbunge huwa anafanya akiwa pale bungeni ni ya muhimu sana, kwa sababu yale wananchi ambao wanasema wanayaona ni utekelezaji kama wa zile fedha za CDF. Na kwa nini nasema pale bungeni yale wanayofanya pale bungeni ni ya muhimu? Kwa sababu zile fedha za CDF ni chini ya 5% ya zile fedha ambazo huokotwa za nchi, zile ambazo nchi inazo. Na kile ambacho wabunge wanaangalia na kujadilia pale bungeni ni pesa mingi sana ambazo ziko nchi. Kwa hivyo pale bungeni wanafaa kuchunga maswala yote ya nchi, lakini zile CDF ambazo anazozitekeleza pale ni fedha kidogo sana. Kwa hivyo yale ambao wabunge wanafanya pale bungeni ni ya muhimu sana. Ndiposa tunasema kama huoni yale ambao wanayafanya pale bungeni, tutasema tu kwa kijumla wamefeli.
Naam, kwa sababu mheshimiwa wanasema kwamba mko pale, na aliangazia awali aliposema kwamba mko na majukumu matatu ambayo mmetwikwa. Lile la uwakilishi, wengi wanasema kwamba mmetekeleza jukumu lenu la uwakilishi, lakini uangalifu hilo hamjalitekeleza. Kwa sababu ni vipi ambavyo mmefanya nini kuhakikisha kwamba serikali inatekeleza jukumu lake jinsi ambavyo inastahili? Kwa mfano, sasa vikao vya bunge vimevunjwa wakati ambapo mwananchi analia kuhusu chakula. Je, mbona hakuna siku ambapo tumeona mmeitisha vikao maalum kwenda kukaa kujadili masuala kama haya ambayo mwananchi yeye anaona ndio yaliyo na umuhimu Kuliko yale ambayo mnayajadili.
Unajua kitu cha kwanza, kama tumbo halijashiba hakuna biashara nyingine yoyote itaendelea katika maisha ya mwanadamu. Na ukweli wa mambo ni kwamba bunge, vile nimesema, nataka nijirudie niseme vizuri kwamba shida imekuwepo ni kwa sababu ya uongozi mbaya uliopo bungeni, vile vile huko katika nchi kuanzia kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Kwa sababu shida imekuwa ni kwamba swala muhimu, watu ambao wanakufa leo hii kutokana na strike ya nurses nchi yetu ni wengi kuliko hata waliokufa katika Westgate. Watu leo hii ambao wanatapia mlo Kenya yetu. Nimeona clip nyingine hapa watu wanapigania unga kwa supermarket. Ukienda Nakumatt leo imeanguka, inataka kufungwa. Uchumi inafungwa, Tuskys inafungwa. Alafu Mheshimiwa Rais kwa sababu anataka kipindi cha pili, sisi tutamuuliza Mheshimiwa, wewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, miaka hii 4 tumekupea, kwa nini haya mashirika yote? Kwa sababu swala la kwanza kama wewe unapoingia uongozini ni kwamba lazima uhakikishe kwamba kuna ajira kwa watu. Lakini kule bungeni
Lakini unajua huenda ni siasa pia, lakini kwa sababu kuna yule ambaye amepiga simu ametaja, nadhani ni Kevin ambaye amesema punda amechoka, kwa sababu mara nyingi inaonekana ni kama mnapopitisha hii miswada, mnapojadili mambo bungeni, mnayajadili kwa njia ambayo itamridhisha yule kiongozi wenu. Kuna wale ambao wanawaona baadhi yenu mmekuwa ni kama vibaraka kule bungeni wa viongozi wenu. Kuna lile swala ambalo huwa linasemekana ukipewa kitu kidogo unapitisha mswada fulani hata kama unaona kwamba haukumfaa mwananchi. Mambo kama haya yamejitokeza na mwananchi ameyaona. Unaweza kujitetea kwamba hayo si ya kweli kwa sababu
Nataka kusema hivi.
Kabla Simba Arati aguzie hilo swali, wacha niseme hivi. Amezungumzia sana kuhusu swala la uongozi katika bunge. Mfumo ambao tunao wa kiserikali saa hizi, kuna bunge, kuna mahakama na kuna rais na mawaziri wake.
mahakama.
Lakini katika mfumo hii kuna ule umbali, kwa kimombo tunaita separation of powers. Bunge linafaa kufanya kazi likiwa independent bila kuingiliwa na mahakama isiingilie bunge, rais asiingilie bunge. Lakini katika bunge hili letu la 11 kumekuwa na ugumu huo wa kuweka hiyo mipaka, hakujakuwa na ile mipaka. Kwa sababu utaona rais anataka kuinfluence bunge, kiongozi wa chama cha tuseme ODM, Wiper anataka kuinfluence vile wabunge wake watakavyofanya bungeni.
Kwa sababu unapoangalia katika vikao vya bunge, mheshimiwa, unapochangia tunaona kwamba kuna wakati ambapo miswada fulani ikija, kwanza mswada ambao ni wa nyongeza ya pesa za wabunge, bunge litajaa. Wakati mwingine mswada ukija, tuseme ule wa jinsia, uwakilishi sawa wa jinsia, unapata ni wabunge wawili wapo. Hapo huwezi kusema kwamba ni wabunge wa Jubilee walikuja, wa ODM wakakosa kuja, kwa sababu nyote mnasusia hivyo vikao. Inakuwaje kwamba sasa unasema ni serikali imetufeli, kwamba ni wingi wa wabunge kutoka serikali ambao wali labda kutukandamiza? Utasemaje? Kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana na mwananchi.
Subedi, nataka kwanza tukubaliane. Ni lini nyongeza ya pesa imefanyika? Hisia pia kwamba kuna nyongeza ya pesa. Kama kuna bunge pia limepata pesa mshahara chini, ni hili. Napata pesa hilo.
Lakini mkienda kujadili mambo ya nyongeza yenu mnajaa.
Bwana Arati, bunge la 11 lilipoanza, unakumbuka wakati wananchi walileta nguruwe nje ya bunge lenu?
Nataka niseme hivi. Bunge
Ni kwa sababu mlikataa kamati, taasisi ile SRC iseme mishahara ile ambayo mnafaa kupata.
hapana, unaona, wacha niseme.
Mambo yanayofaa mlikuwa mnajaa bungeni, lakini mambo yanayomfaa mwananchi mbona hatuko tunawaona?
Sasa swali nataka kusema kwamba hivi, ili swala la mshahara wa bunge, la kwanza nataka niseme bila kusita ni kwamba ndio kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba lazima mshahara ufanye nini? Uongezwe. Lakini shida iliyokuwepo wakati mnaleta nguruwe, kwa sababu ni kazi yenu nyinyi kuleta ile nguruwe, pia ni kazi nzuri kwa sababu iliamsha waliokuwa wanataka ile pesa inapotea. Wacha ile kwamba mshahara, ile pesa inapotea hata kupitia hizo njia za bunge ni nyingi. Umeuliza swala la watu kulipwa pesa. Watu hawezi fikiria huu mswada utasaidia Kenya ama utasaidia nani? Bora tu tumbo. Hata wakipiga kura ni tumbo. Na ni watu wanalipwa mshahara.
Na ndiposa labda Wakenya wanasema kwamba mmewafeli, kwamba mambo yanayowahusu, mambo ambayo ni ya muhimu kwao hamkuyajadili.
Na mimi nataka kusema kwamba ukweli
Niongeze lingine.
Mambo ya pesa, ya chakula hamjajadili. Mgomo wa wahudumu wa afya ulidumu siku 100.
100 na hii ingine imeenda.
Hii ingine ndio hii bado inaendelea. Mbona hatujaona mkijitolea mseme hapana, hili swala lazima tulijadili na tupate ukweli wake?
Na ndugu yangu hapa amesema, yeye anasema ni mzalendo, eti kuna ule umbali, separation of power ambao ipo. Tunasema kwamba zile institution ambazo zinafaa Hiyo hiyo tunaongea juu ya mishahara, ndio hiyo sasa tunataka tuseme kwamba wao walikuwa wanapiga wabunge kwa sababu ya hiyo mishahara. Leo hii hatuwezi ingilia mishahara hiyo kwa sababu SRC yenyewe imesema kwamba manurses wapate hii, lakini haya ni makataba ambayo yamewekwa baina ya nurses na serikali ambao wanafaa kupewa. Kwa hivyo, kwa mfano mambo ya chakula ambayo imekuwa kwamba ni ndio hii chakula ndio itapeleka hata serikali iliyopo uongozini nyumbani, imekuwa kwamba ni utumishi mbaya.
Lakini upinzani pia umefanya nini?
Zubeida, wacha
Serikali unaweza sema imefeli, lakini upinzani umefanya nini kunusuru mwananchi?
Wacha nikwambie, sisi kama upinzani ambao hatuna vile vyombo vya madola kuhakikisha kwamba tumenusuru nchi kutoka kwa meno ya nyani ambayo imeishika, hauna budi kuondoka, kwamba serikali hii iondoke ndiposa tupate kusaidika, kwa sababu lile lipo vyombo vyote vya serikali, fedha zote za serikali ambazo zinatumika, serikali ya Jubilee ndio imeshikilia.
Zubeida, wacha niongeze.
Na ningependa tukufunga kwa sababu muda umekwisha. Naam.
Mheshimiwa anataka kujitoa lawamani, lakini yupo pale ndani ya ile lawama, kwa sababu wacha nikwambie, bunge lina kazi ya kutengeneza bajeti ya nchi. Siku hizi bajeti ya nchi haitengenezwi na rais na waziri wake wa fedha. Bajeti inatengenezewa pale bungeni. Kwa hivyo swala ambalo wanasema la mishahara, bunge lina uwezo wa kusema tunataka mtengee wizara ya fedha ya health pesa zifuatazo.
Afya.
Kwa hivyo wana huo uwezo, wana huo uwezo.
Kwa hivyo ndugu yangu hapa anachikanganya Subedi,
Na muda umekwisha, siwezi kuendelea. Muda umekwisha kabisa kabisa
Mna huo uwezo.
anachikanganya anachikanganya kwa sababu anasema kwamba SRC ndiyo ilikuwa imetupa sisi pesa
kabisa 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 kabisa. Naam,
Mna huo uwezo wa kutenga pesa
na sisi hiyo ingine.
hapo ndipo nitafungia.
SRC ikafanya kazi yake.
Asanteni sana kwa muda wenu. Ningependa kuendelea lakini muda umekwisha, lakini ni mjadala ambao tutaendelea kuangazia, tuone suluhu yake itakuwa ni nini. Tumekuwa naye mbunge wa Dagoretti North Simba Arati na tumekuwa naye Gitungo Wamere ambaye ni afisa wa mipango katika Mzalendo Trust. Shukrani sana kwa muda wenu. Hatujamaliza lakini tutaendelea wakati mwingine. Mtazamaji, muda usiokuwa mrefu tunaingia katika awamu ya pili ya taarifa hizi, usiende mbali.